Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other present truth messages for the last days. Wapendwa, karibuni sana katika sabato hii ya tarehe 13 Juni mwaka wa 2020. Nina imani ya kwamba Bwana atazidi kuwabariki popote mlipo. Na wakaribisheni katika platform hii ya Present Truth Loud Cry Ministry ili kwamba tuzidi kumwabudu Mungu pamoja katika mafundisho ya Biblia na pia katika mengi ambayo tumekuwa tukijifundisha pamoja. Nataka niweze kuleta somo lingine katika sehemu ya pili ya somo ambalo tumekuwa nalo part 1, Danieli atasimama. Na ningependa kuwa sihini wote ambao wataangalia sehemu hii ya pili, unaweza kurudi kwenye YouTube channel yetu uangalie part 1, Daniel shall stand, ama Danieli atasimama, kipindi cha mwisho. Na kukaribisha sana, nina imani ya kwamba Mungu amekulinda na atazidi kutubariki kwa pamoja tunapoendelea kujifundisha ujumbe wa wakati. Nataka niweze kuomba kisha tuweze kuendelea na sehemu hii ya pili. Tunaomba. Baba yetu mfalme, Mungu wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, jina lako litukuzwe tena. Sabato ya leo umetujalia nafasi nyingine watoto wako tukutanike kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya kujifundisha neno lako, ujumbe wa wakati. Tunapoingia katika neno hili kuangalia sehemu ya pili, Danieli atasimama. Bwana, unitumie kama chombo ulivyowatumia manabii wa zamani na hata mitume wa Agano Jipya. Gusa kinywa changu tena kwa kaa la moto, wanaosikiliza na kutazama mfalme waweze kubarikiwa kwa pamoja, hasa tunaposubiri marejeo yako mara ya pili na tunapoangalia matukio mengi yanapozidi kudhihirishwa katika ulimwengu wetu kutuonyesha ya kwamba historia ya dunia inafungwa. Tuongoze katika somo hili hadi tamati. Maandiko yote utakayo watu kuyafahamu, Bwana unikumbushe niyatoe kulingana na mapenzi yako, kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, nimeomba na kuamini. Amen. Karibuni sana wapendwa. Tumekuwa tukiangalia kitabu cha Danieli sura ya 12 katika sehemu ya kwanza, tukaona Danieli aliambiwa wewe utapumzika ama utalala mauti, lakini utasimama katika zamu yako, kipindi cha mwisho. Wakati Danieli alitaka kujua zaidi kuhusiana na matukio haya yatakayoongoza ama elekeza kwa kusimama kwa Mikaeli baada ya kazi ya mwisho katika hekalu la mbinguni. Na tumekuwa tukisoma au katika sehemu ya kwanza, mpendwa, tulisoma Danieli sura ya 12 na nitasoma aya yake ni ya 9 tena, alafu nitaruka nisome aya yake ni ya 13, mahali ambapo tulikuwa tumejenga hoja hii. Biblia inasema maneno yafuatayo. Danieli 12 aya yake ni ya 9, inasema, akasema, enenda zako Danieli, maana maneno hayo yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndiyo watakaoelewa. Baada ya malaika Gabrieli kumzungumzia Danieli, maana Danieli alitaka kujua hatima ya yale aliyokuwa anayatazama ama aliyoyaona katika maono yake, akaambiwa funika au funga kitabu hicho hata wakati wa mwisho, wengi watajitakasa kwa ujumbe ulioandika, maana watajua kipindi cha mwisho, watajua historia ya dunia inakwenda kufungwa. Kwa hivyo watu wataanza kujitakasa. Lakini pia tukaona malaika huyu anamwambia Danieli hivi katika aya 13, lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe, nawe utasimama katika zamu yako, katika kura yako, mwisho wa siku hizo. Danieli anaambiwa na malaika atapumzika, yani atalala mauti, lakini kuna kipindi ambacho atakuja kusimama. Katika sehemu ya kwanza tumeona Danieli atasimama katika dunia hii. Si kwamba atafufuka, si kwamba atakuwa hai, lakini wale ambao watachukua ujumbe alioandika Danieli na kuhubiri duniani watakuwa wanamwakilisha Danieli kwa kusimama. Hivyo ndivyo Danieli atakavyosimama. Na tumeona pia katika sehemu ya kwanza ya kwamba huyu malaika aliyeshuka katika Ufunuo sura ya Danieli sura ya 12 akaweka mguu wake katika nchi kavu na akasimama juu ya bahari. Pia ni yule yule malaika ambaye alishuka katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 10. Na hapo ndipo tuliachia katika part 1. Tukaonyesha jinsi ambavyo Danieli atasimama baada ya mwisho wa siku hizo. Baada ya mateso ambayo ilianza 538 AD mpaka mwaka wa 1798. Hapo ndio tunaona Danieli anakuja kusimama mara ya kwanza akitoa ushuhuda wa ujumbe alio nao. Niende katika Ufunuo sura yake ni ya 10. Kumbuka Danieli 12 anaambiwa funika kitabu hicho mpaka mwisho, the time of the end, kipindi cha mwisho, mwisho wa wakati, wakati ambapo kitabu hicho kitafunguliwa rasmi. Tunamuona malaika anashuka katika Ufunuo sura yake ni ya 10, Revelation chapter 10. Revelation chapter 10, Ufunuo sura ya 10. Kama umefika pale, amina, Bwana akubariki sana. Inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Hapa tunamuona Yesu mwenyewe anashuka. Katika part 1 tumeweza kutoa maandiko ambayo yameweza kudhihirisha wazi ya kwamba huyu ni Yesu anayeteremka, maana ndiye malaika wa kipekee aliye na uso mfano wa jua. Hiyo ni Malaki 4 mstari wa 2, ama Yohana 8 aya 12, Yesu anasema mimi ndimi nuru ya dunia. Pia tunaona ako na upinde wa mvua. Ezekieli 1:26 tunamuona Baba ameketi pia, na tunaona ako na upinde wa mvua. Na hapa tunaona wakati Yesu anateremka anakuja na kitabu kidogo kimefunguliwa, hakijafungwa. Hiki kitabu kimefunguliwa. Na tutajuaje huyu ni Yesu? Kwa sababu Ufunuo sura ya 10 inasema, mstari wa 3 inasema, naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika, huyo ni Yohana. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri yale maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Kwa hivyo wakati yule malaika anaponguruma kama simba, tunajua ni Yesu, anaitwa simba la kabila la Yuda. Anaponguruma anatoa ujumbe na anashuka na kitabu ambacho kimefunguliwa. Na ni baada ya mwaka wa 1798, 1798, baada ya miaka hii 1260, pale mwisho ndiyo tunaona unabii wa kitabu cha Danieli mara ya kwanza unaanza kufunuliwa duniani. Haya yote tumezungumza katika sehemu ya kwanza, part 1. Na huyu malaika anaponguruma, maana ni Yesu, tumeona katika Amosi 3. Hebu tusafiri pale. Amos chapter 3. Amosi sura yake ni ya 3. Alafu ndio niweze kuingia. Bado ninajaribu kurudia yale ambayo nilikuwa nimetamka katika sehemu ya kwanza ili niweke kila kitu pamoja, ili ninapoingia katika sehemu ya pili iweze kueleweka ninasema kitu gani. Niko katika kitabu kinaitwa Amos. Wakati simba ananguruma huwa anatoa ujumbe wa unabii. Biblia inathibitisha hayo katika aya yake ni ya 7 na 8. Amosi sura ya 3 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mstari wa 8, simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Kwa hivyo hapa tunaona wakati simba ananguruma ni neno analolitoa la unabii, na maandiko yanasema ni nani awezaye ila kutabiri, yaani kutoa ujumbe wa unabii. Inamaanisha simba aliponguruma Yesu mwenyewe na aliposhuka na kitabu hiki cha Danieli Ambacho kilikuwa katika mkono wake ulikuwa ni ujumbe wa unabii. Inamaanisha wale waliokuwepo duniani wakati huo, wakati kitabu hicho kinaanza kufunguliwa rasmi mara ya kwanza, wanapokichukua kitabu kile wanawakilishwa na Yohana katika Ufunuo sura ya 10. Na wanapoanza kukisoma na kukitafakari na kuanza kuhubiri ujumbe ulioko katika kitabu kile, wanamwakilisha Danieli. Danieli anaanza kusimama mara ya kwanza kuanzia miaka ya 1798. Na kuna jambo ambalo ningependa nizungumze pale katika Ufunuo sura yake ni ya 10 pia. Revelation chapter 10. Ufunuo sura yake ni ya 10. Kuna jambo ambalo ningependa kuzungumzia. Mstari wake ni wa 5. Inasema, na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya. Kuna jambo ambalo malaika anazungumzia, anaapa anapoinua mkono wake wa kuume mbinguni, akiapa na yeye aliyeziumba mbingu na vyote vilivyomo, na nchi na vyote vilivyomo, na bahari na vyote vilivyomo. Sikiza ujumbe wa malaika huyu. Alafu baada ya pale anasema, anaapa ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya. Kuna kipindi maalum huyu malaika anatangaza, na ujumbe ulioko katika kitabu ambacho ameshuka nacho, kitabu kilichofunguliwa, tunapata dokezo katika aya 5. Ni ujumbe unaohusikana na yeye aliyeziumba mbingu na vyote vilivyomo, na nchi na vyote vilivyomo, na bahari na vyote vilivyomo. Huo ni ujumbe aina gani? Huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Huo ni ujumbe wa Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Hilo ni dokezo tu tunafaa kuelewa ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza unaanza kueleweka baada ya 1798, wakati malaika wa Ufunuo sura ya 10 anateremka na kitabu cha Danieli wakati kimefunguliwa rasmi. Hebu angalia Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Nimesema kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6, tunalinganisha na Ufunuo 10 mstari wa 5. Huyu malaika anaapa na yeye aliyeziumba mbingu na vyote vilivyomo, na bahari na vyote vilivyomo, na nchi na vyote vilivyomo. Angalia Ufunuo 14 aya yake ni ya 6. Inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hawa wakao juu ya nchi na kila lugha na jamaa na taifa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni. Sasa angalia, muabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Huyu huyu malaika anaonekana akiruka katikati ya mbingu, lakini sasa katika Ufunuo sura ya 10 anaonekana ameteremka. Na hili ni jambo ambalo tunafaa kuelewa. Hawa malaika watatu, kuanzia malaika wa kwanza, wa pili na watatu, kuna kipindi ambacho anaonekana akiruka katikati ya mbingu, na kuna kipindi lazima ateremke duniani ili kwamba watu walioko duniani waweze kufaidika na ujumbe alio nao. Na ndio sababu kama hatutaelewa hilo, basi hatutaelewa kwa undani. Ufunuo 10 inazungumzia kipindi ambacho ujumbe wa malaika wa kwanza unaanza kueleweka duniani. Kuna kipindi anaonekana akiruka mbinguni na kuna kipindi anateremka duniani. Na wakati anateremka duniani, watu walioko duniani wanafaa kuelewa ujumbe ulioko katika kitabu kidogo ambacho ni kitabu cha Danieli, ambacho kilifungwa katika Ufunuo Danieli sura ya 12 na huyo huyo malaika. Kwa hivyo kutoka 1798 tunaona ujumbe wa kitabu kidogo kilichofungwa kinaanza kueleweka duniani. Na sio kitabu cha Danieli chote, kuanzia Danieli sura ya kwanza ambacho kilifungwa katika Danieli sura ya 12. Mnafaa kuelewa, ilikuwa ni sehemu ya kitabu cha Danieli ambacho Danieli hakuelewa. Kuna sehemu ya kitabu cha Danieli ambacho hakuelewa, ambacho kilitiwa muhuri. Sio Danieli yote, ni sehemu kidogo. Na kitaanza kufunguliwa mara ya kwanza wakati Danieli ataanza kusimama kuanzia 1798, kuanzia miaka 1798. Ufunuo sura ya 10 inaendelea ikisema hivi, Mstari wake ni wa 7. Sikiliza. Mstari wa 9. Yohana hapa anawawakilisha watu ambao wataupokea huo ujumbe na kuanza kuutafakari. Sikiliza, inasema, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Sasa Yohana hapa anawakilisha watu ambao waliuchukua ujumbe huo, wakaanza kuutafakari, wakaanza kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, ambayo inaitwa The Great Advent Millerite Movement. Jamaa mmoja aliitwa William Miller. Alipoanza kusoma ujumbe wa malaika wa kwanza kuanzia miaka 1831 mpaka 1833, akaanza kuuelewa ujumbe wa malaika wa kwanza. Baadaye watu wakaanza kuingia katika movement hii. Wakati kitabu cha Danieli kinafunguliwa mara ya kwanza, kunakuwa na movement ya ajabu duniani. Na ningependa watu waweze kunielewa, maana hii ni historia ya ajabu. Mara ya kwanza wakati kitabu cha Danieli kinafunguliwa katika historia ya dunia, kuanzia 1798, malaika anatangaza, na baadaye anatangaza hakutakuwa na wakati tena. Anatangaza mwaka unaitwa 1844, kutoka 1798 mpaka 1844, hiyo miaka 46 hapo. Ni historia ya ajabu. Na tunamuona William Miller anachukua kitabu na anaanza kusoma na maarifa yanaanza kuongezeka mara ya kwanza katika historia ya dunia. Hakuna mitume waliwahi kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza. Hakuna manabii waliwahi kuhubiri, na ni ujumbe ambao lazima ungehubiriwa baada ya mateso ya kanisa la Kiroma 1798. Ndio ujumbe wa malaika wa kwanza unaingia katika historia. Baadaye unaanza kusoma The Great Advent Millerite Movement, wanaanza kutafakari ujumbe huo. Lakini hapa kuna jambo ambalo nataka tulitafakari. Biblia inasema Yohana akakwenda akalichukua kitabu mkononi mwa malaika, na malaika akamwambia Yohana, kitabu kitakuwa kitamu, maana ujumbe utakuwa mtamu sana, lakini utakapolitafakari, utakapolimeza, litakapofika ndani ya tumbo litakuwa chungu. Waadventista wa Sabato wengi wamefanya interpretation wakasema hivi, na mimi nakubaliana na wao, lakini si 100%. Kwa sababu hii, watu tunaposema ya kwamba Yohana anawakilisha the Great Advent Millerite Movement, swali ambalo ni la kwanza tunafaa kujiuliza ni hili: je, the Great Advent Millerite Movement wakati walianza kusoma ujumbe wa malaika wa kwanza, je, walipoanza kuhubiri Yesu atakuja 1844 Oktoba 22, je, ujumbe huo ulikuwa mtamu? Ndio. Na je, walijua ujumbe huo utakuwa chungu? Hapana. Na Yohana hapa anapochukua kitabu mkononi mwa malaika, je, alijua ya kwamba ujumbe utakuwa mtamu? Ndio, malaika alimwambia. Na je, alijua ya kwamba ujumbe huo utakuwa na uchungu fulani? Ndio, maana malaika alimwambia. Si unaona Yohana hawezi kuwa anawakilisha the Great Advent Millerite Movement 100%. Anawakilisha kwa sehemu tu. Inamaanisha Danieli lazima asimame mara mbili katika historia ya dunia. Atasimama kutoka 1798 mpaka 1844. Alafu kipindi chetu cha mwisho, wakati ambapo Mikaeli kabla hajasimama, lazima Danieli tena asimame kutoa ushuhuda wake. Lazima asimame mara mbili. Na ndio sababu kama hatutaelewa hivyo, basi tutakuwa katika hatari ya kuelewa matukio ya mwisho katika historia ya dunia. Kwa hivyo Danieli anawakilisha the Millerite Movement na anawakilisha watu wa Mungu kipindi cha mwisho, wale ambao wataleta movement ya mwisho duniani. Wakati wa movement ya Ufunuo sura yake ni ya 18. Kwa hivyo sasa tuingie katika sehemu ya pili, Danieli atasimama. Na tunapoingia katika sehemu ya pili vile vile ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba huyu huyu malaika anaposhuka 1798, wakati watu wanaanza kutafakari ujumbe wake. Turudi katika Danieli sura ya 12 tena tujenge hoja. Danieli sura ya 12 mstari wake ni wa 4.
Danieli sura ya 12, barikiwa sana. Mstari wake ni wa 4. Biblia inasema hivi: lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na kule, huku na maarifa yataongezeka. Kuna kipindi cha kwanza katika historia ya dunia wakati ambapo maarifa yalianza kuongezeka. Maarifa gani? Maarifa ya kuelewa ujumbe alioandika Danieli. Na hicho kipindi kilikuwa ni kipindi kutoka 1798 mpaka 1844. Ni kipindi cha kusimamisha kweli. Wakati Danieli anasimama mara ya kwanza, ni kipindi ambacho Mungu alitumia kusimamisha kweli, kusimamisha kanisa lake, kusimamisha watu walio na kweli. Na maanisha nini? Hebu tuende katika kitabu cha Yohana sura yake ni ya pili. Usisahau ya kwamba Ufunuo sura ya pili inasema wakati Yesu anashuka, huyu malaika mkuu anaonekana akiwa na upinde katika kichwa chake na uso wake ni kama jua. Kuna kitu ambacho singependa tuweze kusahau. Wakati tunaona upinde wa mvua na wakati jua inachomoza, ujue kuna kitu kingine cha tatu ambacho hakiwezi kukosa, kinaitwa mvua. Upinde wa mvua, upinde hauwezi kuonekana kama hakuna manyunyu. Hiyo lazima tukubaliane. Na kama jua haiwaki. Vitu vitatu: jua, mvua, kisha inatoa upinde. Mambo matatu huwa yanaambatana pamoja. Kwa hivyo katika Ufunuo sura yake ni ya 10, hapo kuna mvua inanyesha. Kipindi cha Great Advent Millerite Movement lazima kulikuwa na manyunyu, lazima kulikuwa na mvua. Mvua ilikuwa inanyesha. Takuja kuangalia. Tuangalie Danieli akaambiwa funika, ni cha wakati wa mwisho. Turudi pale niweze kujenga mada yangu. Yohana sura yake ni ya pili, mstari wake ni wa 19. Wakati Danieli anasimama mara ya kwanza, Mungu anafanya maajabu duniani na anaweka misingi ya kuja kusimamisha kanisa lake. Na kuna kitu ambacho nimesoma katika part 1 katika Great Controversy. Katika Great Controversy, Dada White anazungumzia the Great Advent Millerite Movement na anazungumzia movement ya mwisho chini ya malaika wanne wa Ufunuo sura yake ni ya 18, na analinganisha movement hizo mbili na pia analinganisha movement ya Pentecoste. Anasema the angel who is to lighten the earth with his glory, he is to lighten the earth with his glory. Anapozungumzia Revelation chapter 18. Alafu anasema a work of worldwide extent of an unwanted power is here foretold. Alafu anapotoka pale Great Controversy 6:11 anasema hivi: the Advent movement of 1840 to 1844 was a glorious manifestation of the power of God. Naona? Baadaye anasema the work will be similar to that of the day of Pentecost. Anatupatia historia tatu pamoja ili kwamba tuweze kusoma, tuweze kujua movement yetu itakuwaje. Kwa hivyo unapoenda katika Yohana sura yake ni ya pili, aya yake ni ya 19, sikiliza. Kuna jambo nataka niweze kuweka pale. Nataka nikuonyeshe ya kwamba Danieli anaposimama mara ya kwanza, Mungu anaweka misingi. Yohana 2:19. Na hili ni jambo ambalo Waadventista tunafaa kuelewa. Yohana 2 mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Amina. Amina, kama umefika pale, amina. Inasema, Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi. Wakaliamini lile neno, andiko na lile neno alilolinena Yesu. Biblia inasema Yesu akawaambia Wayahudi, livunjeni hili hekalu, na kwa muda wa siku 3 nitalisimamisha. Wayahudi wakasema hapana, hekalu limejengwa kwa muda wa miaka 46, utalisimamishaje kwa siku 3? Lakini Yesu alizungumzia hekalu la mwili wake. Ni andiko ambalo ninalipenda sana ndani ya Biblia nzima. Maana Yesu anapozungumzia mwili wake, huwa anazungumza kuhusu mwili. Na sisi kama Waadventista wa Sabato na watu wanaosoma Biblia lazima tujue Yesu ako na mwili mara mbili. Mwili wa kwanza ni mwili wa kawaida ambao ulivunjwa chini ya Roma ya kipagani. Herode, Pilato, maaskari walimchukua Yesu wakamsulubisha. Mwili wa kawaida ulivunjwa. Na sote tunajua ya kwamba baada ya siku ya tatu Yesu alifufuka. Hiyo tunajua. Lakini swali, je, Yesu anaweza kuwa na mwili mwingine? Ndiyo. Biblia imesema katika Waefeso 1:18 hata Wakolosai 1:22 inasema Yesu ndiye kichwa na mwili wake ni kanisa. Kwa hivyo kuna kipindi ambacho kanisa litaingia katika mateso, lianze kuvunjwa. Na hiyo Danieli ametuonyesha wazi katika Danieli sura yake ni ya 12 mstari wake ni wa 7. Chini ya Roma ya kipapa, upapa, Roman papacy, 538 AD mpaka 1798, wakati wa mateso 1260. Biblia inasema baadaye tunaona Danieli anakuja kusimama wakati wanaanza kuvunjavunja nguvu za watu wa Mungu. Hebu nisome andiko hili ndio niweze kuingiza historia hiyo vizuri. Danieli sura yake ni ya 12 aya yake ni ya 7. Danieli 12 aya yake ni ya 7 inasema, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani, aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sikiliza, hii ni miaka mitatu na nusu. Hii ni sawia na siku 1260. Tumeangalia katika part 1. Na nimesema watu warudi kwenye YouTube channel yetu Present Truth Loudcry Ministry. Hakikisha umeona part 1 ya somo hili, Danieli atasimama. Utajua ninazungumzia kitu gani. Maana hesabu hizi tayari tumepiga. Hii ni miezi 42. Hii ni miaka 1260 kutoka 538 AD mpaka 1798. Danieli anaambiwa na malaika huyu ambaye ni Yesu mwenyewe. Inasema, na nusu ya wakati tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Vunjeni hili hekalu. Yesu akawaambia vunja. Hapa tunaona nguvu ya Roma, serikali ya Roma, kanisa la Kiroma chini ya uongozi wa upapa pia wanahusika katika kuvunja nguvu za watu wa Mungu. Hiyo ni 1260, miaka 1260, kipindi cha giza. Alafu tunaona baadaye Mungu anaanza kusimamisha kanisa lake. Tunajua Yesu alikuwa mtu mmoja aliyekufa na akafufuka. Lakini sasa ukienda Hosea sura yake ni ya 6, angalia. Hosea 6 aya yake ni ya kwanza. Hosea 6 aya yake ni ya kwanza. Amina. Amen. Ni mojawapo ya maandiko ambayo ninapenda sana, maana yanadhihirisha wazi ya kwamba watu wa Mungu wanaanza kusimamishwa baada ya siku ya tatu. Watu wa Mungu, sio Yesu. Yesu alikufa na akafufuka baada ya siku ya tatu. Inaye alikuwa mtu mmoja. Lakini ukisoma Hosea 6 inazungumzia watu wengi. Hebu angalia. Hosea 6:1 inasema, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Atatuponya. Hiki ni kikundi cha watu wanaozungumza. Amepiga na yeye atatufunga. Kuna mambo Mungu aliruhusu yafanyike. Atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua. Siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Hiki ni kikundi cha watu wanakuja kuinuliwa baada ya mateso. Na tunaona malaika wa Ufunuo sura ya 10 akiteremka duniani, na anakuja na kitabu cha Danieli kimefunguliwa, na anaapa kwa yule ambaye ameziumba mbingu na vyote vilivyomo, na nchi na vyote vilivyomo, na bahari na vyote vilivyomo. Anakuja kuleta ujumbe wa malaika wa kwanza. Mara ya kwanza the Great Advent Millerite Movement inaanza kuingia duniani, na Mungu analeta ujumbe wa malaika wa kwanza. Na hapo anapoweka ujumbe wa malaika wa kwanza, anasimamisha msingi wa imani ya Waadventista wa Sabato. Nataka nikuonyeshe ndani ya Biblia, Mungu husimamisha misingi.
Katika ujumbe wa kwanza. Na anatumia miaka 46. Ukichukua miaka 46 vile ambavyo Yesu alisema katika Yohana 2:19, Wayahudi wakasema Mungu ametumia miaka 46. Ni ukweli ambao umejitokeza katika kauli nyingi tu ndani ya Biblia. Hata Musa alipopanda mlimani katika Kutoka 24 kuanzia mstari wa 15 ukiteremka, alichukua siku 46 ili apewe msingi utakaosimamisha Israeli kama taifa la kweli. Wakapewa amri za Mungu, wakapewa ujumbe kuhusu hekalu, wakapewa ujumbe kuhusu afya, wakapewa ukweli wote. Ilikuwa ni baada ya siku 46. Kwa hivyo Mungu hutumia nambari 46. Unaweza kusoma katika Exodus 24 kuanzia mstari wa 15 mpaka aya yake ni ya 18. Utaona ukweli huo pale. Kwa hivyo hata kutoka 1798 ukiongezea miaka 46 inakupeleka mwaka gani? Inakupeleka mwaka wa 1844. Hiyo miaka 46 ni muhimu sana. Na hapa Hosea anasema atatusimamisha baada ya siku ya tatu. Inamaanisha Mungu lazima kwanza aweke msingi. Danieli anapokuja kusimama mara ya kwanza, Mungu anaweka misingi. Misingi gani? Misingi ya imani. Misingi ambayo inakuja kutambua watu wa Mungu. Na ni misingi ambayo haifai kuondolewa na inawekwa chini ya ujumbe wa kwanza, ama ukipenda katika dikrii ya kwanza. Unajua wakati wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Babeli, wakati wanakwenda kujenga Jerusalem, mji wa ukweli, Mungu anatumia decrees tatu ama amri tatu. Amri ya kwanza inapotolewa na mfalme anaitwa Koreshi. Hiyo ni Ezra sura yake ni ya 6. Wacha nisome pale. Ezra sura yake ni ya 6. Nifuate pole pole utaelewa ninasema nini. Ezra sura yake ni ya 6. Tunafungua pale tuweze kusoma aya yake ni ya 14. Ezra sura yake ni ya 6. Biblia inasema aya ya 14, sikiliza. Na wazee na Mayahudi wakajenga, wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido. Wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi na Dario na Artashasta mfalme wa Uajemi. Kwa hivyo wafalme watatu walihusika kutoa amri. Amri ya kwanza ilipotolewa, Mungu akaanza kutoa watu wake wakajenge mji, lakini kwanza waweke misingi ya kusimamisha mji wa kweli. Ushahidi uko wapi? Hapo hapo katika kitabu cha Ezra, unaposoma sura yake hiyo ni ya 6, nataka nikuonyeshe Mungu huwa anaweka misingi ya kweli ambayo haiwezi kuondolewa hata na vizazi vinavyokuja baadaye. Haviruhusiwi kuondoa misingi ya imani, haviruhusiwi. Na wale watahusika kuondoa misingi hiyo watakuwa wanaingia katika njia ambayo Mungu hajaikubali. Na ndio sababu tukisoma Danieli sura ya 12 lazima tuweze kuanzia mahali ambapo Mungu aliweka misingi kwanza. Kama hatutaanzia pale, hatuwezi kujua ujumbe ulioko. Hebu angalieni Ezra. Wapendwa, nasoma Ezra sura yake ni ya 6 aya 14 imesema wakaweka misingi. Na unapoteremka hapo mbele unapata ya kwamba wakati Koreshi alitoa amri hii, wakaondoka wakaanza kuweka misingi, msingi wa Yerusalemu. Ujue Yerusalemu ni mji wa ukweli. Kwa hivyo misingi ndio lazima ingewekwa kwanza. Hakuna vile nyumba ingetengenezwa kama haina msingi. Na wakati misingi inawekwa, hapo ndio ukweli. Ukirudi Ezra sura yake ni ya 3 aya yake ni ya 6 inasema, nasoma kitabu cha Ezra sura yake ni ya 3. Je, misingi iliwekwa wakati wa amri ya kwanza ama wakati wa ujumbe wa kwanza? Ndiyo. Ezra 3 nasoma mstari wake ni wa 6. Ezra 3 mstari wake ni wa 6, alafu nitasoma aya yake ni ya 10. Biblia inasema maandiko, tangu siku ya kwanza ya mwezi wa 7 Walianza kumtolea Bwana sadaka za kuteketezwa, lakini msingi wa hekalu la Bwana ulikuwa haujawekwa bado. Msingi haukuwa umewekwa. Angalia mstari wa 9. Aya ya 9 inasema, ndipo wakasimama Yeshua na wanawe na ndugu zake Kadmieli na wanawe wana wa Hodavia pamoja, ili kuwasimamia hao wafanyakazi katika nyumba ya Mungu, wana wa Henadadi pamoja na wana wao na ndugu zao Walawi. Mstari wa 10. Hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana, wakaweka makuhani wamevaa mavazi yao wenye baragumu, na Walawi na wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamuhimidi Bwana. Kwa hivyo hapa tunaona msingi wa hekalu unawekwa chini ya ujumbe wa kwanza, chini ya amri ya kwanza. Full stop. Mungu hawezi kuweka msingi wakati ujumbe wa pili utakuwa umeanza kuingia. Hapana. Wakati ujumbe wa kwanza unaanza kuingia hivi, Mungu anaanza kuweka msingi, na huo msingi hauwezi kuondolewa. Na ndio naona kama Waadventista wa Sabato, wakati Danieli alianza kusimama mara ya kwanza, Mungu alikuwa anaweka msingi wa imani yetu. Hiyo ni kitu tunafaa kuelewa. Misingi ya imani yetu. Mungu alikuwa anapeana ujumbe ambao utajenga misingi ya imani ya Waadventista wa Sabato. Haijawekwa sasa, ulikuwa unawekwa zamani. As early as 1798, wakati ujumbe ulianza kuingia, wakati Miller alianza kusoma ujumbe wa kwanza, Mungu alikuwa anaweka msingi moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, misingi ikawekwa na ikasimamishwa katika nguzo saba, misingi yetu. Unajua, mara nyingi huwa nawauliza Waadventista wa Sabato, misingi yetu ni ngapi? Unasikia wanasema, unajua ni 28. Hapana, misingi yetu sio 28. Haiwezi kuwa 28. Biblia inasema ni 7. Na nitakuja katika part 3 kuanza kuonyesha misingi yetu ni ngapi. Misingi yetu sio 28. Na naona Waadventista wengi huwa wanapenda kuenda katika 28 fundamental beliefs, wanasema ndiyo misingi yetu. Hapana. Misingi yetu ama nguzo zetu ni 7 peke yake. Wacha nidhibitishe ndani ya Biblia kwanza nikuonyeshe hiyo. Nasoma kitabu cha Methali sura yake ni ya 9. Kanisa la Mungu limejengwa juu ya misingi na nguzo zake ni ngapi? Ni 7. Sikiliza. Nataka nisome kitabu cha Methali sura yake ni ya 9. Kwanza niweze kuweka jambo hilo liwe wazi ndani ya. Na hiyo ni kama homework, ni kazi ya ziada. Enda usome. Methali sura yake ni ya 9. Inasema hivi: Hekima umeijenga nyumba yake. Hekima ndiye anajenga. Amezichonga nguzo zake 7. Hekima anapojenga nyumba anahakikisha amechonga nguzo 7. Haiwezi kupita hapo. Na huyu hekima ni nani? Wakorintho wa kwanza 1:24. Wakorintho wa kwanza 1:24 inasema hivi. Inasema, bali kwa waitwa Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hivyo hekima anapolia, na hekima ameanza kuzungumza kuanzia sura ya 8 Methali, kuanzia mstari wa kwanza ambayo tunaona ni Yesu. Kwa hivyo Yesu katika utabiri anapokuja kusimamisha kanisa lake, anachonga nguzo 7 ambayo itakuwa ni misingi ya imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya ukweli namna huu. Ni ukweli wa ajabu sana. Kwa hivyo nguzo au misingi itakayokuja kujenga kanisa la Waadventista wa Sabato haiwezi kupita 7. Hiyo ni kitu ambacho unafaa kuelewa. Haiwezi kupita 7. Inaitwa the pillars of our faith, misingi ya imani yetu haiwezi kupita 7. Na hiyo ni homework utaenda kusoma. Mimi nakuonyesha ya kwamba wakati Danieli anasimama mara ya kwanza, kama Waadventista wa Sabato tunafaa kuelewa hapo ndio Mungu anasimamisha misingi ya imani yetu. Platform of truth Mungu anaweka pale. Na tunajua baadaye ujumbe wa malaika wa pili unaingia katika historia June of 1842. Najua hiyo.
Na ujumbe wa malaika yule watatu anaingia katika historia 1844 Oktoba 22. Hao ni malaika watatu. Hapa kuanzia 1798 mpaka 1844, miaka 46 ya kuweka misingi ya Waadventista wa Sabato. Sasa weka mshipi usianguke. Ninaingia gia ya tatu. Ikiwa ni hivyo basi, inamaanisha Ufunuo sura ya 10 ni chapter ambayo ni muhimu sana. Inafaa tuielewe kama Waadventista wa Sabato. Inafaa tuielewe. Maana Yesu mwenyewe alitumia principle hiyo alipokuwa anazungumza katika Marko, kama sijakosea sura yake ni ya 3. Marko sura yake ni ya 3, kama sijakosea. Yesu akawa anazungumza kuhusu mjenzi. Ni mjenzi yupi ambaye ataanza kujenga nyumba kabla hajaweka misingi na achimbe, na tena apige hesabu kama mjengo wake utaweza kutoshea. Lazima apige hesabu, hawezi anza kujenga tu. Na kwa sababu Yesu alitumia mfano huo, na yeye mwenyewe hawezi kuweka msingi wa imani ya kweli hivi hivi, lazima na yeye aweze kupiga hesabu. Na ndio naona katika Mathayo sura yake ni ya 7, baadaye Yesu anasema hivi. Hebu angalieni Mathayo sura yake ni ya 7. Mathayo sura yake ni ya 7. Na ndio sababu ukisoma statements nyingi katika Spirit of Prophecy, anasema our foundation was laid as a rock. Anasema msingi wetu uliwekwa kama mwamba, hauwezi kutikisika. Kwingine katika selected messages, hata katika early writings, Dada White anasema I saw three steps, the first, second and third angels messages. Na anasema vizuri, woe unto them that shall remove a pin or a pillar. Maana ni msingi yetu Mungu aliweka hapo alipoleta ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, wakati Danieli alisimama mara ya kwanza katika historia ya dunia. Mathayo sura yake ni ya 7, aya yake ni 24. Inasema hivi, Mathayo 7 mstari wake ni 24. Yesu akaendelea kusindilia maneno hayo akisema maneno yafuatayo. Mathayo 7 mstari wake ni 24, alafu niweze pia kuzungumzia jambo lingine ambalo ni muhimu sana. Mathayo 7:24 inasema, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aijengaye nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, ukaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Sasa angalieni wapendwa, kutoka 1798 mpaka 1844 wakati Danieli anakuja kusimama mara ya kwanza, tunaona msingi unawekwa wa kanisa na ni msingi wa ujumbe wa kweli, malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Na kitabu cha Danieli kinaanza kufunguliwa mara ya kwanza rasmi. Na pia kuna kitu kingine tunaona pale, mvua inanyesha, inamaanisha mbingu pia inafunguka na kunakuwa na manyunyu manyunyu. Na pengine nisome pale, maana kama hatutaelewa pale tutakuwa na ugumu ya kuelewa. Maana Dada White tayari katika Spirit of Prophecy Great Controversy 611 anasema historia ya Pentecost na historia ya Philadelphia hii kutoka 1833 mpaka 1844, historia hiyo ya Philadelphia ni muhimu, na historia ya Laodicea wakati wa Ufunuo sura ya 18. Hizo historia tatu ni muhimu sana tuweze kuzitafakari, maana historia lazima iweze kujirudia. Na historia hizo tatu tunaona mvua inanyesha, lazima mvua inyeshe historia hizo tatu. Na maanisha nini? Hebu tuende Yoeli sura yake ni ya 2. Wakati wowote msingi unawekwa, lazima mvua inyeshe. Niko katika kitabu cha Yoeli sura yake ni ya 2. Yoeli sura yake ni ya 2. Nataka nisome mstari wake ni 23. Yoeli sura yake ni ya 2, mstari wake ni 23. Amina.
Amen. Namshukuru Bwana sana. Yoeli 2 mstari wake inasema hivi, mstari wake ni 23. Sikia. Furahini basi enyi wana wa Zayuni, mukafurahi, mukamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, koma, naye huwanyeshea mvua, koma, mvua ya masika, koma, na mvua ya vuli. Hebu sikilizeni, nasoma hilo andiko tena. Furahini basi enyi wana wa Zayuni, mkafurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika, hiyo ni ya mwisho, koma, kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, koma, imetajwa ya pili, mvua ya masika na mvua ya vuli, imetajwa mvua ya vuli ya tatu. Unajua hata kusoma kwa lugha ya Kiingereza imetaja tu mvua tatu. Imetaja ya vuli, imetaja ya masika na imetaja mvua. Inamaanisha historia hizi tatu ni muhimu. Wakati Yesu anamwambia Petro katika Mathayo 16, 16, 18, ninakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa la kwanza inaitwa Ephesus. Tukubalianeni. Hiyo ni mara ya kwanza tunaona Yesu mwenyewe anasema nitajenga kanisa. Mara ya pili kanisa linakuja kujengwa tena na kuwekwa juu ya misingi ambayo ni Yesu Kristo mwamba. Ni wakati wa Philadelphia 1833 to 1844, kuanzia 1798 wakati ujumbe wa malaika wa kwanza unaingia rasmi. Hiyo ni sehemu ya pili, Philadelphia. Na mara ya mwisho ambayo tunaona msingi unaanza kuinuliwa tena ni wakati Elijah anakuja kusimama, wakati wa Ufunuo sura ya 18, wakati misingi inaanza kujengwa tena ni wakati wa Ufunuo sura ya 18. Kwa hivyo historia hizi tatu ni muhimu sana tuweze kuzitafakari na tuweze kuzielewa. Wapendwa, wakati Mungu aliweka msingi kuanzia 1798 to 1844, alipatia ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Inamaanisha wakati malaika huyu wa Ufunuo 10 anateremka, anapokuja na kitabu hiki, haikuwa mara ya kwanza, sio mara ya kwanza. Hebu angalia ni kitabu cha Hagai. Hagai sura yake ni ya pili. Si mara ya kwanza Yesu kuteremka. Hagai 2. Hiyo pia lazima niweze kuonyesha. Hagai sura yake ni ya pili, mstari wake ni wa 7. Hagai sura yake ni ya pili. Nataka nionyeshe point muhimu sana. Nimetaja historia tatu. Nimetaja historia ya Ephesus, historia ya Philadelphia na historia ya Laodikia. Zote zinaunganishwa pamoja. Nasoma kitabu cha Hagai sura yake ni ya pili, Hagai chapter 2. Amina. Hagai, safiri pamoja nami. Wakati wana wa Israeli walitoka Misri, wanaenda kujenga msingi. Wakati wa Ezra, msingi ukawekwa wa hekalu. Wapendwa wasikilizeni, mstari wake ni wa 7. Inasema hivi. Wacha nianzie nyuma kidogo. Mstari wake ni wa 3. Inasema wacha nianzie aya ya kwanza. Katika mwezi wa 7 siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu kusema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mwaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Unajua, wakati msingi uliwekwa, wakati wa mfalme anaitwa Koreshi, wazee waliokuwepo wakati msingi wa kwanza uliwekwa, kanisa la kwanza, Wakati hekalu la kwanza liliwekwa, utukufu wa Mungu ulitua katikati ya makerubi. Utukufu wa Mungu ulionekana. Wazee waliokuwepo wakati wa kwanza walipoona nyumba ya kwanza walilia machozi, maana utukufu wake ulikuwa dhaifu sana. Wakaanza kulia machozi, wakauliza, ni nani miongoni mwenu alikuwepo wakati msingi uliwekwa wa kwanza? Hata saa hii wakati wa Laodikia, waulize Waadventista wa Sabato, maana baba zetu wale ambao wanaitwa pioneers, wale ambao ni waanzilishi wa imani hii, walioona nguvu za Mungu, walioshuhudia Mungu akiweka misingi step by step, saa hii wakifufuka wanaweza kushangaa, wanaweza kutuuliza swali kama hili: ni nani miongoni mwenu alikuwepo wakati misingi ilikuwa inawekwa 1798 to 1844? Kuna yeyote? Hakuna. Inamaanisha kama wangekuwa hai leo, William Miller, Charles Fitch, Josiah Litch, Elder Logbara, hawa ni watu wanaitwa pioneers. Kama wangekuwa hai leo, waangalie vile ambavyo Waadventista wa Sabato wameachana na misingi yao, wangelia machozi. Wazee wa imani walilia machozi. Angalia mstari wake ni wa 7. Inasema, mstari wa 6 inasema, kwa maana Bwana wa majeshi yasema hivi, mara moja tena na kitambo kidogo tu, nami nitautikisa hizo mbingu na nchi na bahari. Hebu sikiliza, atatikisa mbingu na nchi na bahari. Kuna kitu kitafanyika wakati malaika wa Ufunuo 10 atateremka. Ataapa kwa yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari, na atakanyaga nchi na atakanyaga bahari. Sikiliza, kisha nini itafanyika? Inasema hivi, mstari wa 7, nami nitaitikisa mataifa yote na vitu na yeye aliyetamaniwa na mataifa yote atakuja. The desire of ages, ambaye ni Yesu, atakuja, nami nitaijaza nyumba hii na utukufu, wasema Bwana. Wakati Yesu anateremka kuleta ujumbe wa kweli kwa watu wake, Biblia inasema lazima atikise mbingu na nchi na bahari. It is a worldwide movement. Lazima tuweze kuelewa. Na ndio naona unabii huu, hata wale wanasoma Desire of Ages, topic inaitwa In His Temple. Enda usome mara ya kwanza. Ujumbe huu unapotimia mara ya kwanza ya Hagai sura yake ni ya 2. Wakati utukufu wa Mungu unakuja kujaza hekalu la kwanza, ilikuwa ni wakati Yesu anakuja kibinafsi 31 AD. Yesu anakuja katika hekalu lake, lakini hawakumtambua. Hawakumtambua. Na hapa nataka nizungumzie jambo ambalo linafanyika wakati Yesu anashuka na kitabu kidogo. Mara ya pili, wakati andiko hili linakuja kutimia sawia na Malaki 3, Bwana mnayemtafuta atakuja ghafla katika hekalu lake, sawia na Malaki 3. Maandiko haya mawili yanatimia mara ya kwanza Yesu akija duniani mara ya kwanza. Nifuate taratibu nikuonyeshe. Wacha nisome pia Malaki 3. Unaweza kusoma Desire of Ages, topic inaitwa In His Temple. Enda usome yote. Utaona inatimia mara ya kwanza hapo. Mimi niko Malaki 3. Sikiliza. Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnaye mtafuta ataijilia hekalu yake kwa ghafla. Sikiliza, ataijia hekalu yake kwa ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano munaye mfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Kabla ya Bwana kujia hekalu lake, kuna mjumbe anatumwa kutengeneza njia. Sasa nifuate polepole, yule anayenifuata Mwadventista wa Sabato. Nashukuru Mungu sana. Kabla Yesu kuja mara ya kwanza, wakati wa Ephesus platform, ni mjumbe gani anatumwa? Anaitwa Yohana Mbatizaji. Hiyo ni mara ya kwanza unabii huo unatimia. Yesu anaposhuka anakuja kwa watu wake na atakuja kuwafunulia kitabu kidogo. Sawia na wakati wa Millerite movement, wakati Yesu anashuka tena, Ufunuo sura ya 10, atakuja na kitabu kidogo kufunua. Na huo ni wakati wa katikati, wakati wa Philadelphia.
Inamaanisha kipindi cha mwisho pia Yesu anakuja kuteremka, Ufunuo sura ya 18. Na hii ndio sababu ilinifanya niweze kuingia katika series hii. Danieli atasimama, maana alisimama Philadelphia na anakuja kusimama wakati wa Ufunuo sura ya 18, kipindi chetu wakati huu. Saa hii tunafaa kujiuliza, je, Danieli ameanza kusimama? Hiyo ndio kitu tunafaa kujiuliza. Sasa nataka nionyeshe wakati Yesu alikuja kwanza, Malaki nasema mjumbe huwa anatumwa. Kuna mjumbe lazima atangulie kuandaa njia. Wakati wa Philadelphia tunaona Miller, jamaa alikuwa mkulima wa kawaida, ndiye anakuwa wa kwanza bwana. Anaanza kusoma ujumbe, anaanza kuhubiria watu ujumbe wa kwanza 1833. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Na dada White katika Great Controversy anasema the servant of God in the spirit of Elijah. Unabii huo unatimia hapo, unatimia. Na dada White mwenyewe katika Spirit of Prophecy, Great Controversy, The Great Religious Awakening, enda usome, anasema Miller pamoja na movement yake wanafananishwa na nane? The spirit of Elijah ilifanya kazi ndani yake. Roho ya Elijah ilifanya kazi ndani ya nani mwingine? Ndani ya Yohana Mbatizaji aliyekuja kuandaa njia ya watu kumpokea Yesu Kristo. Ninasoma Luka sura yake ni ya kwanza mstari wa 13. Danieli atasimama. Ninaendelea. Wapendwa wasikilizeni. Nasoma kitabu cha Luka sura yake ni ya kwanza. Luke chapter 1. Luka sura yake ni ya kwanza. Mstari wake ni wa 13 inasema, lakini yule malaika akamwambia Zekaria, usiogope, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Aya 17 inasema, naye atamtangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao. Hebu sikilizeni wapendwa, Yohana Mbatizaji ana fulfill nguvu ya Elijah, na tunaona Miller katika Great Controversy vile vile ana fulfill katika Great Controversy. Kidogo nataka nikuonyeshe hiyo, maana ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba Miller aliweza kufulfill pamoja na Millerite Movement Elijah. Hiyo ni kitabu kinaitwa The Great Controversy. Yeyote mwenye nasoma The Great Religious Awakening ataona hapo. Nataka niweze kuingia pale ili niweze kukuonyesha, na ningependa uweze kusoma topic hiyo nzima ili uweze kufaidika zaidi. Maana kama tutajua the great prophetic parallels ambazo ziko katika Biblia, wacha nisome katika Early Writings, ni nzuri, 233 paragraph 1. Early Writings 233 paragraph 1. Tunaambiwa hivi: thousands were led to embrace the truth preached by William Miller, and servants of God were raised up in the spirit and power of Elijah to proclaim the message. Like John the forerunner of Jesus, those who preached this solemn message felt compelled to lay the axe at the root of the tree. Kwa hivyo Miller ana fulfill Elijah. Roho ya Elijah ilimuingia Elijah kipindi gani? 1831 to 1844. Roho wa Mungu alimwagika, mvua ilianza kunyesha hapo kwa kipimo. Sawia na wakati wa Yesu. Inamaanisha wakati Yesu aliingia pale, pia alikuja na kitabu. Angalieni wapendwa, kitabu cha Luka. Na ndio naona Yohana Mbatizaji alipokuja kwanza kuandaa njia, kulikuwa na Wayahudi walikuja na watu wa kawaida walikuja. Maana Israeli hawakujua wakati wa kujiliwa kwao. Hawakujua. Na kama wangejua, si wangejua mamajusi kutoka mashariki ndio wamekuja na ujumbe wa kweli. Ujumbe wa kweli ulikuja kutoka sehemu ya mashariki. Wapendwa wasikilizeni. Wacha nisome hiyo Mathayo sura yake ni ya pili. Maneno haya Bwana huwa yananiingia kwa mawazo saa zingine. Huwa najaribu kufikiria vile ambavyo Mungu ameweka parallels katika Biblia watu wasiweze kuelewa. Nasoma Mathayo sura yake ni ya pili.
Ujumbe ambao ungewaamsha wana wa Israeli ulikuwa unatoka mashariki, the east. Sikiliza. Yesu alipozaliwa Mathayo 2:1, katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki. Mamajusi wa wapi? Mashariki. Walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Mungu alihakikisha ujumbe huo unatoka upande wa mashariki. Wapendwa wasikiliza, tunaishi kipindi ambacho Mungu anaendelea kufungua nuru duniani. Tusikae katika nuru ya zamani tu, maana Mungu anatembea na watu wake katika nuru. Na ukitaka nikuthibitishie hata kipindi chetu cha mwisho, angalia Ufunuo sura ya 7 mstari wake ni wa kwanza. Sikia Revelation chapter 7 verse 1. Wakati wetu Ufunuo sura ya 18, sikilizeni mstari wa kwanza. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, east, mashariki, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Hapa pia katika Ufunuo sura ya 7, kipindi cha mwisho cha lala salama, tunaona ujumbe wa mwisho utakaoamsha watu wa Mungu, vile vile unatoka upande wa mashariki. Weka hiyo kwa mawazo. Weka hiyo kwa mawazo. Wapendwa, weka hiyo kwa mawazo. Hiyo isikutoke Bwana, maana hiyo ikikutoka kuna vitu hautaelewa katika parallels ambazo nitazifanya. Nimekuonyesha wakati wa Ephesus, wakati Yesu anakuja mara ya kwanza, ujumbe unatoka mashariki. Wakati wa Laodikia, kipindi chetu cha mwisho, ujumbe wa mwisho wa kuwatia watu muhuri, ujumbe wa kuwasaidia watu kusimama, unakuwa empowered ama unatiwa nguvu kutoka mashariki. Weka hizo kwa mawazo. Sasa wakati wa Philadelphia vile vile, hiyo nitakuja katika part 3, nitakuonyesha vile vile unahusikana na mashariki. Ndio malaika wa Ufunuo sura ya 10 yateremke. Kulikuwa na mambo yanayohusikana na mashariki. Mashariki hiyo unafaa kuelewa kama msomi wa Biblia. Hauwezi kudisconnect ama kutoa ama kumuondoa Yesu na mashariki, huwezi. Hiyo ni Biblia mzima inafundisha, platform ambayo imewekwa kama msingi na ni nguzo. Sasa wakati Yesu alikuja kwanza akaingia katika hekalu, na ninawaona watu wengi wako na ugumu wa kuelewa jambo hili kwa urahisi. Angalia Luka sura yake ni ya 4. Yesu alipokwenda kubatizwa, alipomaliza, Yohana Mbatizaji akawaonyesha watu Mafarisayo na wale watu wale, akawaambia, tazameni mwana kondoo wa Mungu ndiye huyu aichukua dhambi ya dunia. Akawaambia wale wakuu na makuhani, na msiwaze mioyoni mwenu nyinyi ni watoto wa Ibrahimu. Unajua hiyo ni Mathayo sura ya 3. Walidai ni watoto wa Ibrahimu, maana damu ya Ibrahimu ilikuwa katika mishipa yao. Lakini Mungu hafanyi kazi hivyo. Yohana akasema hata sasa upanga uko kwa mti, uko karibu kukatwa. Kila mti usiozaa matunda utakatwa. Anawaambia kwa uwazi, bado haujakatwa, utakatwa. Kwa nini utakatwa? Wakati Yesu aliingia katika hekalu, sikia kitabu cha Luka sura yake ni ya 4. Na hii ni pattern ambayo iko kwa Biblia kuanzia Ephesus inaingia Philadelphia wakati wa Mila, na itakuja kumalizia kipindi chetu wakati wa Ufunuo sura ya 18. Tupende tusipende, tuwe tunasoma roho unabii hatusomi, tukubaliane nayo tukatae, hiyo inaitwa biblical prophetic parallels. Hivyo ndiyo iko. Hakuna kitu tunaweza kufanya. Kwa hivyo ni tukubali tuingie katika parallels za Biblia. Inakuwa hivyo. Kwanza tuangalie parallel ya kwanza. Maana tukikuja part 5, part 3, tutakuja kuangalia Mila. Wakati Danieli alikuwa anasimama, Mungu alikuwa anaweka misingi gani? Na je, wana wa mashariki walihusika? Hapo tutakuja kuangalia. Ndio tukikuja wakati wa mwisho Danieli anakuja kusimama kipindi chetu, ndio utaona mambo ya kushangaza. Luka sura yake ni ya 4. Amina. Biblia inasema Luka sura yake ni ya 4. Inasema mstari wake ni wa 13. Biblia inasema 13, basi alipomaliza 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Yesu akaendelea kuingia katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Biblia inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Yesu akaanza operation yake, akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaia. Wapendwa sikilizeni, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Yesu akafungua kitabu kidogo, na mahali ambapo alienda kukifungua ni kitabu cha Isaia 61. Usisahau katika Ufunuo sura ya 10, wakati Yesu anashuka, anashuka na kitabu kimefunguliwa. Katika historia yoyote tunapoona Mungu analeta ujumbe wa kweli, anapotaka kuandaa watu wake kwa sababu ya matukio, lazima ashuke na kitabu ili watu waanze kusoma. Kuwe na kitu kinaitwa the increase of knowledge, watu waanze kusoma. Alafu kuwe na vikundi viwili vya watu wanaoabudu. Separation of two classes of worshipers lazima ifanyike. Tukubali tusikubali, tuwe Waadventista tusiwe Waadventista, tuwe tunasoma tusiwe tunasoma, tuwe conscious tusiwe conscious, tujue ya kwamba wakati wowote Yesu anapoteremka miongoni mwa watu wake, two classes of worshipers wanaanza kuwa developed, the wise and the foolish virgins. Yesu alienda kusoma wapi? Isaiah 61 verses 1 to verse 4. Bwana asifiwe sana. Amina. Shukuru Mungu sana. Tuangalie kipengele hiki, ni muhimu sana tuweze kukielewa. Huwa ninakutana na Waadventista wengi wa Sabato wako na ugumu wa kuelewa mambo fulani fulani. Isaya 61 aya yake ni ya kwanza. Inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Kwa hivyo Yesu alikuja kufungua kitabu kidogo. Hakukuja kufungua Biblia mzima, waelewe. Alikuja na portion ya Isaya chapter 61. Hiyo ndiyo alikuja nayo. Sawia na Danieli sura ya 12. Wakati Danieli anaambiwa funga, si kitabu yote ya Danieli ilikuwa imefungwa. It was a portion, ilikuwa ni sehemu kidogo ambayo katika Ufunuo sura ya 10 inaanza kufunguliwa sehemu kidogo mara ya kwanza. Takuja kuiangalia. Hapa pia tunaona Yesu anafungua kitabu cha Isaya 61 kwanza, a portion, na anaifungua ndani ya hekalu. Inasema, amenitia mafuta ni wahubiri wenyewe wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka huru wao, na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwatangazia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Amekuja kuwapatieni watu wake vazi, na ni vazi ya haki, his righteousness, haki yake. Kitu kingine nataka uweze kuelewa hapo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Mstari wa 4. Kitu gani kingine kinafanyika? Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Kazi nyingine ambayo Yesu alitaka watu waweze kufanya kipindi chake ni kuinua misingi ambayo ilikuwa imesahauliwa. Weka hiyo kwa akili, weka hiyo kwa mawazo. Yesu alipokuja kuwasomea, alikuja kuwadhibitishia kwamba wametoka katika misingi yao. Kwa hivyo hiyo ni kazi ya kwanza Yesu alikuja kuwatangazia watu katika hekalu. Rudini katika misingi, maana kama mngelisoma Biblia mungeelewa ya kwamba Mungu alikuwa amewapatia ni ukweli. Lakini kwa sababu walikuwa wameondoka katika misingi yao, Ilibidi Yesu akuje na afungue kitabu kidogo, awarudishe wao katika misingi ya imani yao. Hiyo pointi tusiweze kusahau hata tunapoendelea na series hii, maana tumeona tayari katika Philadelphia wakati wa Miller na movement yake Mungu anaweka msingi. Wakati wa ujumbe wa malaika wa kwanza msingi unasimamishwa thabiti, hauwezi kutikisika. Na hapo tunaona Mungu anaweka misingi saba, nguzo saba za kusimamisha vitu vinaitwa the pillars of our faith, misingi ya imani yetu, misingi ya imani yetu. Amina. Kwa hivyo misingi ya imani yetu inasimamishwa hapo wakati huo. Na hili jambo nataka tuweze kulielewa kwa undani. Kitu gani kinafanyika? Kitabu cha Luka sura yake ni ya 4. Angalia kitu ambacho kinaeleka. Wapendwa, sikilizeni. Luka sura yake ni ya 4, mstari wake, baada ya Yesu kuzungumza hivyo, sikia vile walivyofanya. Sikilizeni, maana hii lazima niweze. Luka sura yake ni ya 4, mstari wake ni wa 20. Akafunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko hayo yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakistaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende hapa pia. Yesu alipoendelea kuzungumza, angalia mstari wake, mstari wake ni 29. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Yesu akaenda wapi? Hiyo ni platform ya kwanza ya Ephesus. Na ningewasiini tuweze kusoma kitabu kinaitwa Great Controversy. Utakuja kuelewa ya kwamba hata wakati wa Millerite movement ilikuwa hivyo hivyo. Wacha nisome katika Statements za Spirit of Prophecy kwanza. Nataka kusoma Desire of Ages kwanza, platform ya kwanza. Wakati Yesu anashuka na kitabu hicho kidogo, wakati ujuzi na maarifa inaanza kuongezeka anapofungua kitabu cha Isaia 61, makundi mawili ya watu yanaanza kujitenganisha. Wanakuwa hapo hapo tu katika hekalu, lakini ni makundi mawili. Sikiliza. Yesu anaanza kujitenga. Na ni jambo ambalo ningependa tuweze kuliangalia sana katika kitabu kinaitwa The Desire of Ages. Desire of Ages 232. Nataka nisome kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Hebu angalia Desire of Ages. Wacha nisome. Inasema Desire of Ages 230, 231 paragraph 3, ninaanzia pale. Platform ya kwanza inasema, if the leaders in Israel had received Christ, he would have honored them as his messengers to carry the gospel to the world. Kama wangelimpokea kama Masihi, Yesu angewakubali na angewapatia uwezo wa kuwa watumishi wake kupeleka ujumbe dunia nzima. To them first was given the opportunity to become heralds of the kingdom and grace of God. But Israel knew not the time of her visitation. Ati hawakujua saa ya kujiliwa kwao, maana ujumbe ulitoka mashariki, hawakujua. Unaposoma Great Controversy vile vile unakuja kuona ya kwamba wakati Miller alianza kufundisha ujumbe wa malaika wa kwanza, the various denominations closed their doors, shut their doors against the message of Miller. Hawakujua. Historia hii inajirudia wakati wa Miller. Walifunga milango yao wakisema huo ujumbe ni wa kishetani, haufai. Na kukawa na mighty movement ambayo Mungu aliipatia kidole. Tik. Ikaendelea na kazi. Makanisa mengine yakaendelea na kazi zao tu, wanaendelea kufanya ibada zao, lakini Mungu hakuwa.
Enda usome early writings vizuri, utaona Mungu aliwaacha. The Spirit of God left the fallen churches, aliwaachana nao wakati Mungu alianza kugather a movement ambayo itaenda kupeana kitu kinaitwa the midnight cry. Wapendwa, weka mambo haya kwenye mawazo. Naendelea na quotation. The people who had been, inasema hivi, inasema but Israel knew not the time of her visitation. The jealousy and distrust of the Jewish leaders had ripened into open hatred, and the hearts of the people were turned away from Jesus. Kwa hivyo si kwamba watu wa kawaida walitaka kuachana na Yesu, ni vile hawakupewa opportunity ya kusoma na kutafakari Yesu alikuwa anasema kitu gani. Ndio unaona moyo wa watu ukawachana na Yesu kwa sababu ya viongozi. Ndio dada White anasema of all the sins, dhambi zote hakuna kubwa ambayo aliona kama hii ya kuongoza wengine kutenda dhambi. Hiyo ni kitabu kinaitwa Patriarchs and Prophets. Topic inaitwa Apostasy at Jordan. Enda usome. The Golden Calf, samahani. Wakati ambapo Haroni alitengeneza sanamu, the Golden Calf at Mount Sinai. Enda usome hiyo topic. Dhambi kubwa ya kuongoza wengine kufanya dhambi. Kama wewe uamini ukweli, wachana na watu, maana utaongezea dhambi juu yako na Mungu atakuhukumu zaidi. Anasema hivi, anasema the Sanhedrin had rejected Christ's message and was bent upon his death. Therefore, Jesus departed from Jerusalem, from the priests, the temple, the religious leaders, the people who had been instructed in the law, and turned to another class to proclaim his message and to gather out those who would carry the gospel to all nations. Kama Mwadventista wa Sabato yeyote, unafaa kusoma statement hii ukiwa na macho ya kiroho. Wakati Yesu alimuinua Yohana Mbatizaji, wale walikataa ujumbe wa Yohana Mbatizaji, the first message, hawakukubali ujumbe wa pili ambao ni Yesu mwenyewe, hawakukubali. Na wale walikubaliana, wale walikataa ujumbe wa pili hawangeweza kufaidika na ujumbe wa tatu. Gani? Wakupokea mvua na kuwa katika chumba cha juu ili wapokee mvua, ili wapeleke ujumbe dunia nzima. Inaitwa 3 step testing process. Ukikataa ujumbe wa kwanza Yohana Mbatizaji, ujumbe wa pili wa Yesu huwezi kukubali, na ujumbe wa tatu utakao kukuandaa kwa sababu ya kupeana loud cry, hauwezi kuhusika, hata ufanye kitu gani, hata ukuwa umeenda theolojia, sijui wewe ni mzee wa kanisa, sijui wewe ndio kiongozi wa nini. Ukikataa ujumbe wa kwanza wa foundation, utoke kwenye misingi, ujumbe wa pili hauwezi kukufaidi, ujumbe wa tatu hautakufaidi. Inaitwa 3 step testing process, na hiyo imewekwa katika platform ya Ephesus yenyewe. Hata kusoma early writings yenyewe inatuambia those who rejected the message of John could not be benefited by the message of Jesus. Hiyo iko straight katika early writings. Wapendwa, sikilizeni, ninaendelea na quotation. Wacha nirudie pale. Inasema hivi: the Sanhedrin had rejected Christ's message and was bent upon his death. Therefore, Jesus departed from Jerusalem, from the priests, the temple, the religious leaders, the people who had been instructed in the law, and turned to another class to proclaim his message and to gather out those who should carry the gospel to all nations. Unajua, ndio sababu Waadventista wengi wa Sabato hata sasa wako na ugumu ya kuelewa prophetic parallels. Hata sasa wako na ugumu mkubwa. Lakini kama wangesoma prophetic parallels wangejua Yesu aliachana na temple structure ilikuwa pale, alitoka. Lakini walikuwa wanafanya ibada zao, wale priests walikuwa wanaendelea na ibada zao, lakini walikuwa wamereject ukweli. Ukweli gani? Rudini katika foundational truths zetu, rudi pale jameni. Wakachukua Yesu wanaenda kumtupa katika cliff. And Jesus turned to another class to gather a people that will give the message to the entire world. Yesu akaachana na priests. Sio kwamba Yesu hakuwathamini wale walikuwa ndani ya temple, hapana. Lakini the presence Ama uwepo wa Yesu uliwachana na temple, ulianza kuconcentrate na watu ambao watainuliwa kupeana ujumbe duniani, the loud cry. Hiyo ndio kitu Mwadventista ya Sabato hiyo yote yanafaa kuweka kwa mawazo. Maana tunamkuta Yesu katika Luka 19 anaenda kuketi katika hekalu. Maana kulikuwa na mama ambaye alikwenda kutoa sadaka. Kulikuwa na watu wa kweli, watu ambao wanamwabudu Mungu kwa kweli katika temple. Akawaambia, mnaona huyu mama ndiye ametoa sadaka nyingi huyu. Si kwamba Yesu affection yake ilitoka katika temple, lakini Yesu ali withdraw from the temple. Akaanza kuinua a movement, a mighty movement itakayopeana the loud cry. Tena hiyo movement ya Yesu inanifurahisha maana ilikuwa na treasurer. Yesu ni mjanja sana. Ikawa na treasurer, Judas ndiye alikuwa anabeba pesa za hiyo movement wakati wanaenda kufanya ministry. Yesu anaenda kufanya ministry, anaenda kuponya. Unajua watu wanaendelea kukaa katika hekalu, wale priests walikuwa wanaendelea na biashara zao katika hekalu, shughuli zao. Hawajui ya kwamba Roho wa Mungu aliwapita, hawana habari. Hawajui ya kwamba ministry mpya inaendelea. Hawajui ya kwamba treasury inaendelea na imepewa Judas. Wanaendelea kusupport ministry ya Yesu inaendelea huko. Hawakuwa na habari. Kwa hivyo kulikuwa na watu wale. Kwa nini Yesu bado moyo wake ulikuwa na affection na watu walikuwa wanaenda? Kwa maana si kila mtu alikuwa anaenda kwenye hekalu alikuwa amefikiwa na ukweli. Ndio naona Nicodemus alimfuata Yesu usiku katika Yohana sura ya 3. Alikuwa anatafuta ukweli, akamfuata usiku akasema, nimesikia ujumbe wako. Unaonaje? Sasa unajua Nicodemus alikuwa na nini? Alikuwa na maamuzi mawili. Moja, unajua akikaa ndani ya temple wale makuhani wengine hawatakubaliana na yeye, maana amekutana na Yesu na macho yake yametiwa nuru. Sasa ujumbe wa kweli ambao Yesu, present truth, kama atauchukua ujumbe huo apelekee wale Sanhedrin, hawezi kubali bwana. Sasa watakubali Yesu ni Masihi? Inamaanisha atakuwa na persecution. Hiyo ilikuwa ni uamuzi wa kwanza wa Nicodemus. Ama aamue aachane na Sanhedrin, aachane na kikao hicho, afuatane na Yesu na kikao hiki. Afuatane, yani afuatane na Yesu, aandamane na mwana kondoo kila aendako, na apeane ujumbe mahali ambapo nuru imeanza kutapakaa. Alikuwa na option mbili. Ndio naona anauliza Yesu, inawezekanaje? Yesu anamuuliza, wewe umekuwa Sanhedrin kiongozi na mambo haya haujui. Inamaanisha kitabu kidogo ambacho walidai kuwa wamekisoma, hawakuwa wamekisoma. Sasa Dada White anasema hivi, sikiliza. Anasema Jesus departed from the temple, from the religious leaders, the people who had been instructed in the law, and turned to another class to proclaim his message and to gather out those who should carry the gospel to all nations. Na hii ni pattern ambayo iko kwa Biblia, iko katika pattern ya Ephesus, iko katika pattern ya nini? Ya Millerite movement. Wakati William Miller milango ilifungwa, movement iliendelea kuwa kubwa. Watu wakaendelea kuingia katika movement, maana waliona hapo ndio kuna ukweli, na waliona kazi ya Mungu inaendelea katika movement hii. The mighty movement. Dada White anasema, and from 1840 to 1844 the work spread rapidly. A mighty impetence. Anasema nguvu ya ajabu iliingia katika movement hiyo. Watu wakaanza kusema, viongozi wa dini wakaanza kusema, msiende, hiyo ni movement ya kishetani, wachaneni nayo. Lakini hawangeweza kuzima hiyo moto. Enda usome Great Controversy utashangaa. Kwa hivyo katika platform zote mbili tunaona movement. Mungu anainua movement ya mwisho ya kupeana. Ya kwanza walipeana kilio cha kwanza Petro na mitume, maana wao ndio walipewa mvua. Ukienda Matendo ya Mitume sura yake ni ya 2 aya ya 14, unawapata wale Mafarisayo wanakuja pale, maana hawaelewi kazi inaendelea. Wanauliza Petro na mitume, kwani mmelewa? Hii ni pombe gani mmekunywa saa 3? Hapana. Wao wanajua kazi hiyo inayoendelea na mitume ni pombe wamekunywa, lakini ni Mungu anafanya kazi. Angalia, hiyo ni platform ya kwanza. Hawakujua ni kazi ya Mungu, walidhania ni pombe, maana hawakuhusika katika upper room, hawakunyunyiziwa mvua, maana walikataa ujumbe wa Yohana Mbatizaji, wakampinga Yesu. Inamaanisha ujumbe wa tatu, hata kama walikiri wanao, haukuwafaidi.
Inamaanisha walikuwa watu wenye kupotea. Na hiyo historia itajirudia wakati wa Philadelphia, wakati wa Mila na hata wakati wa Laodikia, kipindi chetu. Wapendwa, Danieli anakuja kusimama tena. Ninasoma Desire of Ages nimalizie. Inasema hivi: as the light and life of men was rejected by the ecclesiastical authorities in the days of Christ, so it has been rejected in every succeeding generation. Vile ambavyo Yesu alikataliwa na viongozi wa dini, akaenda kuwachukua watu wengine, wavuvi wa kawaida ambao ni watu wanyenyekevu, awaandae kwa sababu ya kupeana ujumbe duniani. Historia hiyo itajirudia katika vizazi vinavyokuja baadaye, every succeeding generation mpaka leo. Sikia, inaendelea kusema hivi, again and again, tena na tena, the history of Christ's withdrawal from Judea has been repeated. Imerudiwa mara nyingi. Kwa njia gani? When the reformers preached the word of God, they had no thought of separating themselves from the established church. But the religious leaders, one would not tolerate the light. And those that bore it were forced to seek another class who were longing for the truth. Kwa maana pale hawatapatiwa nafasi ya kufundisha ujumbe huo wa kweli. Wakasema basi, wacha tutafuteni na watu ambao tunaweza kusoma pamoja. Wacha tutafutane na class ambayo tunaweza kupatana tuweze kusoma pamoja. Na Mungu ataendelea kuinua mighty movement hata kipindi chetu cha watu ambao watasalia katika misingi ya imani yao, watu ambao watakutana. Ukisoma Ezekieli 37, nitakuja katika part 3, utaona wakati breath ama pumzi inaingia katika mfupa, the valley of dry bones. Utaona mfupa unatafuta mfupa mwingine waweza kukutanika, bone to bone, bone to bone, birds of like feathers will begin to flock together. Hiyo ni Ezekiel chapter 37. Tutakuja kuzungumzia katika part 3 ama part 4 ya somo hili, Danieli atasimama. Sasa Dada White anasema katika Spirit of Prophecy, hawakuwa na nia ya kujitenga, lakini kwa sababu walifukuzwa, kwa sababu hawajapatiwa nafasi, na kwa sababu hata wakisimama wanakutana na ujumbe ambao si wa kweli, inamaanisha lazima watafute watu ambao wanazungumza lugha moja, vile ambavyo Yesu alifanya. Inasema, when the reformers preached the word of God, they had no thought of separating themselves from the established church. But the religious leaders would not tolerate the light, and those that bore it were forced to seek another class who were longing for the truth. In our day, few of the professed followers of reformers are actuated by their spirit. Few are listening for the voice of God and ready to accept truth in whatsoever guise it may be presented. Often, those who follow in the steps of the reformers are forced to turn away from the churches they love in order to declare the plain teachings of the Word of God. And many times, those who are seeking for the light are by the same teachings obliged to leave the church of their fathers that they may render obedience. Weka hiyo kwa akili. Tumeona ikifanyika wakati wa Ephesus, wakati Yesu anakuja mara ya kwanza in his temple. Tunaona ikifanyika wakati wa Philadelphia. Tunaona wakati Miller anaanza kuhubiri vile vile. Hebu angalia. Wacha nikusomee hiyo maana nilisema nitaisoma. Wakati Miller. Tunaona wanajitenga. Wakati kitabu kinaanza kufunguliwa, wakati Danieli anasimama mara ya kwanza, wakati ujumbe wa malaika wa kwanza unaanza kuhubiriwa, tunaona wanajitenga na makanisa hayo. Vile vile wakati wa loud cry, wakati ambapo malaika wa Ufunuo sura ya 18 atakapoanza kuteremka, wakati ujumbe utaanza kuhubiriwa, wakati Danieli anakuja kusimama mara ya pili, wakati watu wataanza kusiiwa kurudi katika misingi yao. Vile vile tutaona reformation na movement kubwa ambayo itaanza kuinuka duniani. Kwa nini? Mungu anaanza kuandaa watu kupeana kitu kinaitwa the loud cry of the third angel. The loud cry of the third angel, kilio kikuu cha malaika wanne, the loud cry of the third angel. Wapendwa wasikilizeni, nataka nisome wakati wa Miller kitu ambacho kilikuwa kimefanyika.
Inasema katika Great Controversy, na usikie vizuri. Inasema, maana hii quotation ni nzuri sana. Nimekuwa nikizungumza na watu wengi sana kuhusiana na hizi prophetic parallels, ninaona watu wengi hawazielewi kabisa. Inasema hivi katika, wacha nisome mahali ambapo pamezungumza vizuri jambo hilo, ni katika kitabu kinaitwa, wacha nisome Testimonies Volume 1 page 21 paragraph 1, Testimonies for the Church, page 1 page 21. Nasema, in June of 1842, Mr. Miller gave his second course of lectures in Portland. Dada White anasema, I felt it a great privilege to attend those lectures, for I had fallen under discouragement and I did not feel prepared to meet my Savior. This second course created much more excitement in the city than the first. With few exceptions, the different denominations closed their doors of the churches against Miller. Many discourses, mahubiri mengi ya Miller, makanisa mengi yakafunga. Walikataa ujumbe huo wa Miller. Ujumbe wa kwanza wa Yohana Mbatizaji walikataa. Many discourses from the various pulpits sought to expose the alleged fanatical errors of the lecturer, but crowds of anxious listeners attended his meetings. Bwana Yesu asifiwe sana. Listeners attended his meetings while many were unable to enter the house. Ati wakati pulpit zilikuwa zinasema msiende kwa hiyo mikutano, msiende, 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 ujumbe ni wa uongo, ndio watu walikuwa na jazana, maana Mungu alikuwa anainua a mighty movement ya kumaliza kazi, ya kupeana kitu kinaitwa the midnight cry, na tutakuja kuangalia katika kipindi chetu wakati wa loud cry. Kwa hivyo nina imani ya kwamba umeweza kuelewa platform hizi tatu. Kwa hivyo mpendwa, hata wakati wetu, wakati ambapo viongozi wa dini Mungu ataanza kuwaacha, wengi hawatajua. Na ninaona watu wengi hawatajua prophetic parallels. Kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini muko na parallel movement? Kwa nini? Kwa nini hizi movement? Ndio naona watu wengi wataenda kusoma maandiko ya Dada White kama Independent Atoms. Na watu wanasoma maandiko kama hayo yako katika Last Day Events, the Church of God is not to be divided into independent atoms. Hiyo ni quotation moja watu wanatumia sana kwa sababu hawajaweza kusoma prophetic parallels, waweza kuweza kuona Mungu atainua mighty movement kipindi gani. Na wakati Mungu anaanza kuinua the mighty movement, maana Dada White anasema nothing is to be discarded in my writings, but time and place is to be considered. Lazima tuweze kuelewa mambo haya kwa undani. Kwa hivyo nina imani ya kwamba Mungu atakubariki sana. Na imani ya kwamba napokuja katika part 3 nikudokezee, tutakuja kuangalia Philadelphia kwa undani. Ni misingi gani Mungu aliweka na ni nini ilifanya huyo malaika aweze kushuka? Maana tumeona Yesu anapokuja mara ya kwanza ujumbe unatoka mashariki. Na tumeona Ufunuo sura ya 7 vile vile, wakati the mighty angel anainuka kutoka mashariki na ujumbe wa kufanya empowerment kwa watu wa Mungu. Na tumeona wakati wa Ephesus Yesu anakuja na Isaia 61, kitabu anakifungua, kwa maana ndiyo foundational ya kuelewa ujumbe wa kweli. Wakati wa Philadelphia vile vile Miller, tunaona misingi Mungu anaweka wakati wa ujumbe wa kwanza. Nakuja kuangalia wakati wetu Mungu atakuja kutupatia ujumbe gani. Bwana aweze kukubariki sana. Nina imani ya kwamba umeweza kufaidika. Nataka niweze kukomea pale ili tuweze kujiandaa kwa sababu ya sehemu ya tatu. Nina imani ya kwamba Mungu atakubariki na nina imani ya kwamba utazidi kubarikiwa. Nina imani ya kwamba mtumishi Ustadhi Kasina pia ataendeleza mahubiri popote alipo katika platform zetu za Present Truth Loud Cry Ministry. Unaweza kwenda katika YouTube channel uweze kuingia pale, utapata mafundisho mengi zaidi yanayohusikana na Present Truth, ujumbe wa wakati wa sasa, na Bwana atakubariki zaidi. Kwa sasa ningependa niweze kuomba ili niweze kutamatisha pale. Bwana aweze kukubariki sana. Ninaomba. Baba yetu mfalme, jina lako litukuzwe. Asante, umetujalia nafasi nzuri Ya kuweza kuangalia prophetic parallels. Tunapoangalia hoja hii kubwa, Danieli atasimama. Asante kwa kuwa umetujalia nafasi nzuri na tumeweza kujua ya kwamba uliweza kuweka msingi wakati wa Philadelphia, wakati ujumbe malaika wa kwanza ulipoingia katika historia ya dunia. Na kwa sasa Mfalme, umezidi kutufundisha mambo haya kwa yakini, hata umetuonyesha kwa undani ya kwamba Yesu alipofunuliwa mara ya kwanza wakati wa Ephesus, wakati Yohana Mbatizaji aliinuliwa kutangaza ujumbe huo mara ya kwanza, historia ya dunia ilipoanza kuonekana, makundi mawili ya watu waliweza kuonekana. Bwana, tuandae kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili kwamba tunapotembea katika siri hii tuweze kufaidika kwa pamoja. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Tuandae kwa ajili ya somo lingine Sabato hii takatifu, na utukufu wako onee kila mahali, ukibariki kila mmoja aliyefuatilia. Kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na kuamini. Amina. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Amina.